Lugano, mambo vipi mzee?
Safi, inakuwaje mzee?
Mimi niko vizuri, vipi wewe?
Mungu ni mwema, uzima upo. Ni kumshukuru Mungu yani kama uko hai, ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Tushukuru kwa sote. Lugano bwana, tumeshuhudia michezo mikubwa weekend hii kwenye ligi ya NBC, Simba Sports Club dhidi ya Azam siku ya jana, lakini Simba mambo yakawa magumu zaidi, bao 2-0 mbele ya Azam Football Club. Pengine Simba alikwama wapi kwa Azam Football Club?
Simba walichokwama zaidi ni kwamba wana gundu, wana mikosi Simba, kwa sababu walikosa bahati ya kufunga. Umeelewa? Yaani tafsiri nyepesi ni kwamba kama unakosa bahati basi una mikosi. Unajua watu hawawezi kuelewa nikisema hivyo. Simba ukiangalia mchezo dhidi ya Azam ulikuwa 50-50. Yaani Azam kufunga, Simba kufunga. Simba wamepata nafasi za kufunga. Wamepata nafasi. Rejea mashuti ambayo alipiga Elie Mpanzu. Kama ingeingia kwenye nyavu ingekuwaje? Tusingezungumza tunachozungumza sasa hivi. Kapiga shuti la kwanza limepiga nguzo ikarudi ndani, ambako akakutana na Steven Desse Mkwala. Desse Mkwala baada ya kufanya utulivu, yeye kapiga juu kama anataka kupopoa nazi, mpira ukatoka nje. Ikaja nafasi nyingine. Nafasi nyingine ilikuwa ni ya Joshua Mtale. Foba alikuwa ametoka langoni kwenda kufanya clearance. Mpira ukampokonya ukakaa kwenye miguu ya Joshua Mtale. Baada ya kufanya utulivu, kipa katoka, Joshua Mtale naye kataka kwenda kuangua nazi, mpira ukatoka nje. Kuna nyingine ya Elie Mpanzu, kapiga mwamba ule, mwamba wa juu, umeelewa? Unaita mtamba wa panya. Zote hizo ni nafasi. Nenda kwa Kibu Dennis mkandaji, yeye na golikipa Foba huyu hapa, mpira huu hapa. Baada ya kufanya feinting, yeye yani kaenda direct, kipa kamotea, kaunasa mpira. Lile lilikuwa ni goli. Sasa ukiniambia unaweza ukamleta ukamleta kocha Suleiman Matola ndo akakufungie pale, mimi nitakushangaa. Kwa hiyo yote hiyo ukirudi kwenye mikosi, njoo kwenye mechi za kimataifa ambazo Simba alicheza. Walicheza na Atletico de Luanda. Nikukumbushe Maurice Abraham, shuti ambayo kapiga likaenda kwenda mule mule likagonga mwamba kama lilivyogonga la Elie Mpanzu. Si unaelewa? Njoo kwenye nafasi ambazo Simba alikuwa amezitengeneza zinafanana vile vile. Unapiga mpira unatoka mtu kadaka au vyovyote vile. Nafasi ambazo zimepata Simba katika michezo tofauti zinafanana na hizi ambazo zimepata kwa Azam. Tafsiri Simba hawana bahati, kwa sababu hata mchezo dhidi ya Atletico de Luanda, ule mchezo wanalaumiwa, lakini Simba alipata nafasi nyingi. Kwenye hizo nafasi kwa nini hawafungi? Simba wana mkosi. Simba waende wakaoga kwenye maji ya bahari. Yaani hiyo ndio inaweza ka solution. Mpira uwanjani mnacheza, kwa nini hamfungi? Nikurejeshe tena kwenye hoja ya mkosi ambao Simba wako nao. Wakati wanacheza na Yanga, Simba ndo alipata nafasi nyingi sana za kufunga. Nafasi ya Kibu Dennis, nafasi ya Kapombe, nafasi ya Desa mwenyewe, nafasi takribani 5 wamepata, hajafunga hata moja. Utaachaje kusema Simba na mkosi? Sasa huo mkosi sijui kitu gani amekifanya mpaka huo mkosi ameupata. Sasa waende Simba wakatafute wamepata huo mkosi kutokana na kitu gani? Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo unaweza ukazunguka kote huko Simba. Wanaweza kaleta makocha wote, wote wanaowajua makocha wote, lakini kama unatengeza nafasi ufungi, utalaumiwa tu. Kwa sababu mwisho wa siku furaha ya mchezaji yani ya timu ni kufunga. Hata mashabiki wanasubiri ufunge. Nikuulize swali. Kama Simba wangepata matokeo kwenye ule mchezo, unafikiri kuna mtu angeenda kuwalaumu kwamba timu ilikuwa mbovu? Wewe ulivyoona, Simba alicheza vizuri au kucheza vizuri?
Simba alicheza vizuri.
Alicheza vizuri. Kwa hiyo sasa unaanzaje kumlaumu Matola kama Matola ndo shida katika ule mchezo? Matola kafanya majukumu yake ya msingi kuifanya timu itoke kwenye mstari wake wa kwanza, kwa maana mstari wa mabeki, ukaenda kwenye mstari wa viungo, eneo la ushambuliaji. Wachezaji wanatengeza nafasi, maanake kocha kwenye majukumu yake ya kawaida alitengeneza mpango wa timu kuipeleka mpaka eneo la mwisho, wachezaji wakafunge. Wachezaji hawafungi, maanake lawama iende kwa wachezaji. Maanake Simba itabidi wakawanyoe baadhi ya wachezaji ambao wako pale hawatoshi.
Baadhi ya wachezaji.
Baadhi ya wachezaji wa Simba hawatoshi, kwa sababu unapokuwa mchezaji mkubwa lazima uwe na uwezo wa kuwa na composure katika maeneo ambayo unatakiwa ufanye maamuzi magumu ya kupata matokeo. Si unanielewa? Kwa hiyo uongozi wa Simba unaweza ukabeba lawama kwa sababu haijapata matokeo, si ndio? Lakini huwezi kulaumu kwa sababu imeshindwa kupata matokeo ukarudi kwa upande nini? Wa nini? Wa viongozi. Viongozi watalaumiwa endapo wachezaji hawa ambao wamekosa matokeo wakabakia kwenye timu. Maana yake viongozi waende wakasajili wachezaji wa maana, quality player, waende pale Simba, ili msimu ujao au michezo ijao isiende kuwa ni tatizo tena la kukosa matokeo. Kama watagundua kwamba hiyo mikosi inatokana na uongozi wao. Unajua kuna uongozi ukao huko madarakani ukawa na mikosi. Umeelewa? Waangalie jinsi ya kuondoa hiyo mikosi. Kama mikosi iko katika mambo mengine mengine, waangalie jinsi ya kuitoa hiyo mikosi. Kocha msingi hapa wafahamu Simba ina nini? Ina mikosi. Hiyo mikosi waangalie jinsi ya kuitoa. Na wakigundua kwamba shida pia ni wachezaji, waondoe wachezaji ambao wanasababisha kuto kupata matokeo. Mimi ukiniambia Matola anakosa gani? Matola hana atakosa. Mashabiki wangekuwa na akili pengine angempongeza Matola kwamba bwana, timu tumeiona timu yako inaenda mpaka kushambulia, lakini kwa nini hatufungi? Waende wakajichunguze, Simba hakuko sawa.
Lakini hata Dimitar Pantev alikuwa anatengeneza nafasi nyingi ila akaondoshwa. Kwa Selemani Matola napo tumeiona kwa siku ya jana dhidi ya Azam Football Club. Uone ni wote walikuwa wanastahili kuondoshwa?
Yaani kama timu inacheza, wachezaji wanaenda mpaka eneo la ushambuliaji, yeye na golikipa, hakuna kocha ambaye atamshikiza mguu mchezaji kwamba funga hapa, hakuna. Yaani inabakia kwa mchezaji mwenyewe, pengine hana quality ya kukaa kwenye hiyo timu. Kwa nini anashindwa kuwa na utulivu wa kufunga? Si kama unanisoma. Kwa hiyo kuna makocha wengine huwa wanafukuzwa kwenye nafasi zao kwa sababu ya manufaa ya viongozi. Kumbuka Pantev anafukuzwa, Simba nao walikuwa na jambo lao la kubadilisha katiba, kulikuwa na lawama zingine huku. Sasa ili upooze, usilaumiwe vikao ambavyo vilisha bila solution nzuri ambayo wanachama. Tunafanyeje? Kwa ajili ya kuwapoza wanachama tunamtimua nani? Kocha. Wakati tunajadili kocha huku jambo lingine linapoa. Hiyo ilikuwa ni mbinu tu, lakini pamoja na kwamba alipoteza, hebu angalia Pantev alicheza michezo mingapi? Michezo mitano. Sawa eh? Kapoteza, yani kacheza michezo mitano kapoteza michezo miwili. Kasare mchezo mmoja, si ndio? Na kashinda michezo miwili, wa kimataifa mmoja na wa ligi mmoja. Umeelewa? Of course unahisi kwamba tulikuwa tunahitaji zaidi ya hapa, si ndio? Lakini ukiangalia timu ilicheza vizuri, ilikuwa ichezi vizuri. Ilikuwa inacheza vizuri, maana yake inakupromise kwamba tukirekebisha hapa tuweza kutokea kitu kingine kizuri, si ndio? Lakini inawezekana kwa Pantev usimkingie sana kifua, kwa sababu mimi mwenyewe nishaye kuzungumza, alikuwa na makosa yake. Makosa, kuna baadhi ya wachezaji ambao wamecheza vizuri mechi iliyopita, unaweka benchi, unaenda kuleta wachezaji wapya wengine, unategemea nini? Kwa hiyo yule alikuwa na makosa yake. Lakini kwa Matola timu imecheza vizuri, huyu unamlaumu vipi? Si unaelewa? Sasa viongozi sasa hivi kitu cha kwanza kuangalia ni kuona wana mikosi. Na nitarudia hii hata mara 100, ni kuona wana mikosi. Mechi za kimataifa ambazo ilitakiwa kushinda, wametengeza nafasi hawakushinda. Waende wakatafuta shida ni nini? Na hizo shida pamoja na kujua hiyo iambatane na kuenda kutafuta wachezaji ambao wanaweza kusaidia eneo la ushambuliaji, wachezaji wa maana. Yaani maana yake kibubu cha Simba itabidi wakakibomoe, watoe hela wakasajili wachezaji wa maana. Budo ile mechi kwanza jana alikuwa stahili kucheza. Budo kutokana na Azam ilivyo na kile kilichohitajika hakustahili kucheza.
Kustahili kwa
Utamchezesha nani? Mwalimu anawezekana amejifunga kwamba anamchezesha nani sasa? Acheze mwenyewe. Lakini Simba viongozi sawa, najua mwezi wa kwanza wanaenda kwenye uchaguzi. Wana vitu vya kuamua kwa ajili ya Simba kuwa na ubora zaidi katika eneo la ushambuliaji. Wanatakiwa kwenda kutafuta wachezaji wa kazi kweli kweli. Sio una nafasi wewe na goli unashindwa kufunga. Utamlaumu nani sasa? Cha kwanza kuwalaumu ni wachezaji. Kwa maana yake wachezaji hawa ni kunyolewa kina Steven Mkwala. Sidhani kama anatakiwa kuendelea kubakia ndani ya Simba. Steven Mkwala kwa ubora wake. Sidhani kama anastahili kubakia Simba. Eneo la ushambuliaji la Simba lile inatakiwa kwenda kufanyiwa lishafo la kutosha kabisa. Kwa hiyo mkosi huo uendane pia na kubadilisha wachezaji wa ushambuliaji.
Turudi tena kwenye mchezo. Mara baada ya kufanya substitution kwa Suleiman Matola na kufanya substitution kwa upande wa Azam kwa Florent Ibenge, mabadiliko ya matokeo ndio yalipotokea hapo. Tuseme kimbinu aliweza kusoma mchezo vizuri Florent Ibenge kuliko Selemani Matola.
Kabisa, kwa sababu kwanza mimi nampongeza sana Florent Ibenge kwa sababu kabla ya mchezo hujachezwa mimi nilishaye kusema Azam anamtumia vibaya Sadun, kumtumia kama namba 9. Saduni akitokea pembeni anakuwa na uhuru sana wa kudribble na kupiga mashuti. Akikaa namba 6 ukimzuia tu maamuzi, kwa sababu anatumia mguu wa kushoto. Kwa namna ukimzuia tu matumizi yake ya mguu wa kushoto afurukuti. Umeelewa? Ukimtumia pembeni anakuwa na uwanda mpana sana wa kushambulia. Kwa hiyo alichokifanya Ibenge ni kumtumia kwenye eneo la pembeni ambako anakuwa huru sana. Na aliona kabisa upande wa Simba Matola kashachoka. Kumbuka hata umri pia unaangalia. Matola dakika 90, dakika 90, ya Kapombe.
Unamaanisha Kapombe
Na maanisha Kapombe. Kapombe dakika mpaka 90 kumaliza sasa hivi ni kama kumuonea. Ubora wa Kapombe hawezi kuubeza, lakini inatakiwa uwepo na mtu ambaye atakuwa na kama backup. Wakati ambapo naweza kashachoka, aingie mtu amalizie mchezo. Si unaelewa? Sasa ule mchezo Florent Ibenge alikuwa ameshasoma kwamba upande wa mbavu yake ya kulia, upande wa mbavu ya Simba ya kulia ilikuwa ishachoka kwa Matola. Nani utampeleka? Saduni anaingia kwanza akiwa yuko fresh, unampeleka kwa mtu ambaye kachoka. Maana yake pia dribbling zake, speed, anaweza kuongezea kitu. Na kweli Ibenge kaenda kufanya vile. Saduni kapata nafasi za kuassist ni kwa sababu ya madhaifu ya nani? Ya Matola. Matola alikuwa ameshachoka. Yani Kapombe, of course, Kapombe. Kwa hiyo Matola ile yale mabadiliko yake yale ya kuchelewa kumtoa Matola, kumtoa Kapombe ndio imemsababisha sasa yani Ibenge akapita kwenye njia ile na kwenda kumoutshine. Kwa hiyo unaweza kuona pia madhaifu na wachezaji. Sasa hebu angalia upande wa Simba. Anatoka Kapombe na muingiza nani? Duchu. Si ndio? Ambaye watu wengi hawamwamini. Kwa hiyo njia hiyo ambayo amepitia Florent Ibenge inaonyesha ukubwa wa kocha wa aina hiyo, kujua madhaifu ya upande wa timu pinzani. Na ukiangalia mabeki wa Simba mpaka wanakuja kufungwa walikuwa na mark, wanauangalia mpira, washindwa kumaki mtu na kumaki space. Anaingia Kitambala kwenda kufunga, yuko free. Hakuna mtu ambaye hata na maki. Yaani kama hakuna mtu ambaye anaingia kwenye eneo la hatari. Unajua mark space na kumaki man to man hawakufanya. Na hivyo hivyo imetokea vile vile ambayo ilitokea kwa Idinado. Idinado kautuliza mpira na kapiga tena. Hakuna mtu aliyemdisturb. Kitambala hakuna mtu aliyedisturb. Kwa hiyo Simba mabeki nao wamesababisha kwa kiwango kikubwa kutokuwa kuzingatia ule muda. Unajua kwenye mpira wa miguu muda unavyozidi kwenda unakosa uzingativu wa kuzingatia mchezo. Ndio kitu ambacho kilitokea. Hawakuzingatia mchezo dakika za mwisho. Kwa hiyo wakajikuta tayari umeshapasuka goli mbili. Azam wao wanasogea mbele, Simba wanarudishwa nyuma. Manake furaha kubwa ya ule mchezo na Yanga wamefurahi sana kwa sababu Simba ndo alikuwa anawapa shida. Sababu Simba angeendelea kushinda, Simba angekuja kuongoza, wangekuwa sawa kwenye michezo, Simba angekuja kuongoza kwa maana ligi angekuja kuongoza. Lakini ingekuwa ni hatari pia mpaka mwisho wa msimu kwa Yanga. Kwa sasa hivi Yanga wakimaliza yani kwa maana mechi zote zikikamilika, Yanga ataongoza kwa pointi moja ambayo sasa Yanga atakuwa mbele kwa Simba pointi moja. Kitu ambacho kwako itamfanya kuwa na amani ya kukaa kileleni.
kutoka kwa Kanuti kuingia kwa James Akaminko kwenye eneo la kati, lakini huku Selemani Matola yeye akimtoa Conte na kuja kumuingiza striker Jonathan Sowah. Kiufundi ilikuwa imekaa vipi? Huenda ndio sababu ya chombo kuzama cha Simba Sports Club.
Kiukweli kabisa ni swali zuri sana. Yaani moja kati ya mahesabu ambayo aliyapiga Matola ni kwamba anahitaji sasa kwenda kushambulia, kuwa na washambuliaji wengi. Kumbuka alikuwa na double striker pale. Lakini akatoa kiungo akijua kwamba kuna mtu atakuwa anaweza kurepress kwenye kiungo. Unajua unapomtoa kiungo maana yake ni kwamba kuna mtu ambaye unategemea yule ambaye ameingia kwenye eneo la ushambuliaji atakuwa anaweza kwenda kufanya recover pale timu inapokuwa inakosa mpira. Sasa Ibenge akatumia nafasi hiyo kwa sababu alivyomtoa Kanuti. Kanuti kuna kipindi alikuwa amekosa utulivu.
Akajua utulivu ambao anakuwa nao Akaminko. Akaminko akichukua mpira huwa anatulia. Akajua utulivu huu anaweza akanipa pasi nzuri sana ambazo kweli akaanza kutoa pasi kwa Sadun. Alitaka kutuliza eneo la katikati la kiwanja ambalo Simba wamelitoa kwa ajili ya kushambulia. Ni kweli amefanikiwa. Kwa hiyo kulikuwa na makosa ambayo kama angepata matokeo tusingeyaona kwa maana ya Suleimani Matola. Lakini kwa sababu amefungwa lazima unaanza kuona makosa. Ulivyowatoa wale ndio hiki kimetokea kwa sababu kulikuwa na mapungufu. Of course kuna mapungufu, lakini Ibenge aliongeza ubora kwenye eneo lake kwa sababu aliingiza mtu ambaye yuko fresh, alafu ni mtu ambaye alikuwa na utulivu. Tunafahamu wote kuhusiana na Akaminko. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza kukupa kitu. Hahitaji simu ambayo inakimbiza sana kwa sababu ana speed, lakini kichwani ni mtu ambaye ana utulivu na kweli kaisaidia timu kuipa matokeo. Kwa hiyo mimi naweza kapongeza zaidi kwa Florent Ibenge kwa mbinu ambazo aliona mpinzani wake alikuwa amekwama hapa, nikiweka hiki inaweza kukwamua hapa.
Huenda hiyo ndo sababu ya mashabiki kusema kwamba bado Suleiman Matola hatoshi kuwa kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi.
Haiwezi kuwa kipimo cha mwisho kabisa. Simba alicheza vizuri, umeelewa? Kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili ilikuwa 50-50 na Simba ndo alikuwa na nafasi nzuri zaidi ya kufunga, kwa sababu kama mpira umepiga umepita golikipa kapiga mwamba, maana yake ungeingia ndani ule, sio? Kwa upande wa Simba naweza kumpongeza golikipa ambaye pia aliokoa michomo kadhaa kutoka Azam. Kuna kichwa ambacho alipiga kitambala aliokoa, lakini Simba ndo walikuwa lakini uhatari wote wa Simba ambao waliufanya unafichwa na magoli ambayo ilifungwa na nani? Na Azam. Kwa hiyo yote anaweza kasema kuhusiana na Matola, lakini Simba kama wanataka kuitengeneza timu wamwachie Matola. Unajua historia Simba mwaka 2015 chini 16 15 kushuka huko chini, Simba wali struggle sana, umeelewa? Wali struggle sana. Lakini alipokuja kocha anaitwa Jackson Mayanja akaja kuitengeneza Simba. Aitengeneza kivipi? Alikuwa anawajua wachezaji na alikuwa hana pressure. Viongozi wakamwambia hebu itengeneze timu. Umeelewa? Kocha mpya Simba akimleta sasa hivi watapata changamoto. Kocha atataka kuprove, si ndio? Kiasi cha kwamba atakuwa anaendesha kwa pressure. Kwanza kuwasoma wachezaji, aleta falsafa zake, bado Simba atapasuka sana. Kwa hiyo Matola ukimwachia hii timu inawezekana ikatulia, kwa sababu tayari ashaanza kuituliza. Waende kwenye kipimo, timu ilicheza vibaya, timu haijacheza vibaya, isipokuwa ni matokeo ya matukio machache ambayo yameenda kuifunga Simba. Kwa hiyo wanaomlaumu Matola wanasema Matola hafai, hatoshi, kwa hivyo ni matokeo ya mchezo tu, lakini timu ilicheza vizuri isipokuwa matokeo na kuto kutumia ile nafasi. Naposema timu icheze vizuri, maana yake eneo la kutoka eneo la ulinzi, kiungo na ushambuliaji. Ushambuliaji walishindwa kufunga. Back line ilikosekana kipindi cha mwisho, kitu ambacho unaweza kukirekebisha.
Shukrani sana Lugano.
Asante sana.